Huyu mwanamke tulikuwa pamoja, vitu zikuenda poa, tukaachana. Juu alienda akasema anatafuta mtu mwingine kwamba mi simridhishi. So wakati alienda, after one week, 2 weeks, akaniambia, "Eddie, nimetoka kwako, but na feel niko na ball." Vile alipima yenyewe ikapatikana ako na ball.
How long ago was that in terms of maybe months?
Something like 5, 6 months ago. So kuniambia ati V ako Qatar ama ako Dubai and yet she's pregnant, bro, hakuna Mwarabu yeyote anaweza ruhusu mwanamke kumfanyia kazi akiwa pregnant, na hakuna embassy yeyote inaweza kufanya upate kazi nje ukiwa pregnant. So this girl, she's just around Kenya, but mimi definitely sijui mahali yako, lakini najua ako Kenya. Because hiyo ni kubeba ufala, by the way, you are just stupid.
Umetoka all the way mahali umetoka ukuje kunitukana ama? No, kuna in terms bro anatumia zenye hazifai. It's like disrespecting me bana. Kwanza manze.
Na kutoa ufala, hiyo ni ujinga. Hawezi kuwa mpumbavu like ati demu yangu anafanya kazi majuu, naenda kumchukua airport, alafu ako na ball.
Heshima, heshima kwanza idumu.
Which country?
Huyu ni nani?
Huyu ni kakangu.
Eti kakako?
Ndio.
Shit.
Huyu ni bibi yangu.
What? Nimekuja na ndugu yangu kukulaki umjue. Kumbe mnajuana aje?
Wacha kuniuliza maswali mingi. Wewe umekuja hapa kuniona ama umekuja kuniletea ndugu yako?
Ngoja babe, nimekuona unaolewa na bro.
Unatucheza, unatucheza aje?
Hii mimba najua ni yangu. Ni yangu ama ni ya kakangu?
What's up my people, ni Oscario TV hapa, and before tuende mbali maze, make sure me like, share na msubscribe maze. So kuna hiyo story tulikuwa tumepatana pale airport, tulikuwa na Mr. Sam hapa na alikuwa anangoja bibi yake mwenye alikuwa na mimba. Maajabu ikafanyika, tukapata kuma kwa mandugu wawili na ndio hivyo imekuwa. So kuna mgeni fulani hapa alikuwa amenitafuta pia, Sam pia alikuwa amenitafuta. So nikaambia Sam kuna mgeni fulani hapa alikuwa amenitafuta na kuna ma one two one two wangependa tuongee. So acha tuongee na huyu mgeni mwingine kwanza, juu Sam already mnamjua na alikuwa ama still bado pia ni bibi ya, ni bwana ya ule Joy. So tutasikia kenye huyu mgeni anataka kusema, alafu from hapo tutajua itakuwaje. Ni aje mzito?
Poa sana.
Kwa majina wanakuitaje mtaani?
Mi naitwa Eddie Arladze. Yes.
So hiyo ndio jina yako ya mtaa?
Yeah, hilo ndio jina mimi najulikana nalo.
So ulikuwa umenitafuta pale Eddie, namba yangu hata sijui ulipataje, but ulinipigia simu hapo mara kama tano sita hivi eh? Na mi kukupigia back ukaniambia mambo uliniambia, so maybe unaweza tu gusia mbona ulinitafuta Eddie, sababu unajua ilikuwa concerning vitu ulikuwa unasema juu njia ya kuprove ni right ama wrong ni ngumu, but unajua lazima tusikize side yako na tujue pia unaweza semaje kuhusu hii mambo ilifanyika pale airport ya ule mwanamke alikuja na mimba tukapata ni kama analala na mandugu wawili.
Mimi nilipata video online. Na kupata hiyo video ni after a friend of mine alishare to me video. Akaniambia kuna video naona ina trend na naona ni bibi yako ako kwa hiyo video. So nikawa like bibi yangu, kuangalia nikapata ni yenyewe hiyo video bibi yangu ndiye ako ndani. So ni vile niliwatch hiyo video mwisho mwisho nikapata namba yako. Nikasema lazima nikufikie unieleze what is happening. Mbona bibi yangu anatokea kwa video ambapo mimi sijui. Yes.
Na sasa huyo bibi ya unasema ni bibi yako, kumaanisha mko pamoja ama?
No, the thing is huyu mwanamke tulikuwa pamoja na ika happen vitu zikuenda poa tukaachana.
Okay.
So after juu alienda akasema anatafuta mtu mwingine kwamba mi simridhishi. Na mi kuona hiyo ilikuwa kama disrespect, nikamwambia basi we go on, find someone else mwenye ni better than me. So wakati alienda after one week, 2 weeks akaniambia, "Eddie, nimetoka kwako, but na feel niko na ball." Nikamwambia enda pima ndio uniambie, sio ati una feel. Vile alipima yenyewe ikapatikana ako na ball. So si tukawa tumeagree, wewe kama uko na ball wewe nilelee tu ball yangu, mimi nitashughulika kila kitu, but ujue you are under me since uko na ball yangu, anything iki happen ni mimi ndio nika accountable.
Okay.
So time mimi naona video man, mimi nashindwa like what is happening.
Na hiyo time unasema alikuambia after one week alikuambia Eddie niko na ball. How long ago was that in terms of maybe months?
It is something like 5, 6 months ago. Yes.
Usikie hiyo bro. Like
Eh, manze ngori. Eish. Bro manze. Mi hii story hata hii manze inaendelea kunichanganya zaidi. Because unasema Joy ni wife wako. Na Joy nimekuwa na yeye ni wife wangu.
Na pia bro wako alikuwa na mclaim.
Na bro wangu na yeye, hii story manze. Mi hata nashindwa manze, nitasema aje.
Na sasa wewe ulikuwa na Joy for how long?
Unajua the first thing nyinyi mnasema sijui Joy.
Mi simjui kama Joy.
Unamjua kama
What do you mean?
Mi namjua kama V. Unajua ukiniambia Joy is like you are even confusing me because huyo ni V and everybody knows ni V. Mwenye amenisurround, watu wenye wanamjua alikuwa kama wife yangu wanamjua kama V. So ukiniambia Joy, you are also confusing me, bro. Eh? She's V.
Unamjua kama Joy?
Manze, huyu si mwanamke nimekuwa naye, si ni wife wangu. I have been with her 5 years bana. Kama Joy namjua kama Joy, then ukiniambia kwako ni V, I'm like aje?
Na sasa bro, sasa venye maybe mlikuwa na huyo Joy, okay, na wewe unamuita V, whichever the name is, tutajua tu kweli iko wapi. Mlikuwa nao madam for long?
V, okay, in marriage time nilimoa tulikaa na V almost 4, 4, 4 5 years kwa marriage. So ndio vitu zika fall apart, nikasema no, there is no need tukae ni kama hatuelewani. Nikamwambia we choose your way, mambo ikienda sawa kwa mbele tutajua. Ndio vile tuliachana hivi, one week later ananiambia nasikia niko na ball. As a responsible man nikasema no, hizi situation zetu ziwezi fanya ni mlenge, I have to cater for her. Na mi wanamsaidia, we do communicate, tunaongea, namuuliza unaendelea aje, vitu kama hizo. So mzee ukiniambia sijui ni bibi yako for 5 years, bro, you are just confusing me. Eh? Unaona?
No confused. Na sasa nikuulize, venye mlikuwa pamoja, unasema mlikuwa pamoja maybe 4 to 5 years, umesema kuna mali alienda akasema amtoshelezi, anatafuta bwana mwingine, right? Si ndio?
Yes.
Na sasa nikuulize, venye unasema mimba ni yako na uliamua kuwa responsible, ulikuwa mnaongea sana, si ndio?
We do, yeah.
Na venye ulikuwa unaongea, ulikuwa unajua yeye ako wapi?
Okay, first thing, mimi sijui mahali yako cause mi najua ako Kenya, lakini sijui mahali yako. You know, kwanza mi niliona kwa video naambiwa sijui ako Qatar, mara sijui naambiwa ako Dubai. Niko like bro, mi nikajiuliza like number one, mimi vile najua mi ni mtu na travel nje. Mi wanauza hizi ma jewelries, vitu kama hizi, mambo na necklaces, mambo na perfumes za Waarabu. So mi najua in and out of the country. So kuniambia ati V ako Qatar ama ako Dubai and yet she's pregnant, bro, hakuna Mwarabu yeyote anaweza ruhusu mwanamke kumfanyia kazi akiwa pregnant, na hakuna embassy yoyote inaweza kufanya upate kazi nje ukiwa pregnant. So this girl, she's just around Kenya, but mimi definitely sijui mahali yako, lakini najua ako Kenya. So nyi kuniambia bro, hiyo ni kubeba ufala by the way, you are just stupid. Hakuna vile mnaweza kuwa tu mnabeba ufala na dem. Ati hiyo ni ufala.
Buda.
Me I'm just telling you the fact. Wewe huwezi kuwa tu kwa around unaambiwa na demu ati niko nafanya kazi majuu na hata wewe mwenyewe unajua ako na ball.
Buda, buda, Ngoja kwanza.
Sio kutulia, mimi nakwambia real.
Kwani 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 umetoka all the way mahali umetoka ukuje kunitukana ama?
As in, like anajaribu tu kusema.
No, kuna in terms bro anatumia zenye hazifai. It's like disrespecting me bana.
Hapana bro, sikia. Si ati nakudisrespect. But nakutoa ufala.
Heshima, heshima kwanza manze.
Hiyo ni ujinga. Hawezi kuwa mpumbavu like ati demu yangu anafanya kazi majuu naenda kumchukua airport alafu ako na ball.
Heshima, heshima kwanza hiyo.
Which country? Country gani bro?
So msee kubaliwa.
Aje sasa? Nchi gani itakubali mwanamke kufanya nini kazi akiwa na ball? Hata we bro Oscario, wewe umekuwa kwa industry for a long time. Niko sure umepata knowledge at least. We kuna mwanamke tu ukiona tu maybe hiyo ni Kenya, nini Uganda, hiyo ni Tanzania, manchi za hapa karibu, lakini Waarabuni mwanamke mgani anaweza toka Kenya aende kazi akiwa na mimba? Mgani?
Umesikia hiyo Sami? So we venye ulikuwa unajua Joy yako Qatar na ulikuwa unasema unacheki Edi Sam alikuwa anasema Joy, both Sam na bro wake alikuwa anasema Joy alikuwa anaendaga Qatar akirudi. Mara nani ule bro wako anaitwa Mark.
Anaitwa Mark.
Eh, Mark alikuwa anasema Mark alikuwa anasema Joy anaenda Qatar. Sam alikuwa anasema Joy anaenda Dubai. Wote walikuwa wanasema Joy alikuwa anaendanga akirudi, anaenda akirudi. Ushaelewa? So unatushtua hapo ukisema hakuna Qatar ama Dubai alikuwa anaenda au alikuwa anapimwa akili for all those years bro.
Yo bro, wacha niseme ni kama kwenu mlizaliwa tu maduanzi. Hakuna vile wewe na brother yako wote mmebeba ufala ati demu anafanya kazi nje. Hii miaka yote imekuwa mna, kumbe ni kama sasa nilikuwa naishi naye akinicheat. Mlikuwa mnapatana na yeye wakati ako kwa marriage yangu. Kama unaniambia mlikuwa mmedate mmekaa like 5 years. Alafu 5 years wewe unaniambia ulikuwa unakaa na mtu ati mjaonana bro. Wacheni uduanzi bana. Kenya iliisha mafala ba. That's my wife.
Na kuna swali sikuwa nimekuuliza hapo Mr. Sam.
Yes.
Na leo naona umenyamaza kidogo, sijui ka hiyo story bado imekuhit juu after pale airport, after sikumaliza kurekod, ulienda tu kwa gari yako ukaanza kulia, ukaanza kulia. So swali inaweza kuuliza hapa saa hii Mr. Sam, venye mlikuwa na huyo Joy for maybe 5 to 5 years, wewe unamjua kama Joy, Ulishapatana maybe na wazazi wake, maybe mama yake, baba yake, mkaongea juu 5 years si miaka kidogo kwa na mtu mmoja.
Yenyewe sure, 5 years ni miaka mob. Na what happened, sijaifika kwa wazazi wake. So when she came back, tulikuwa tumezungumza kwamba akifika Kenya then tutaenda kwa wazazi wake nijitambulishe because unajua we were expecting.
A baby.
So mimi hiyo ndio ilikuwa time yangu fiti niende nijitambulishe kwao, then at least tujue what next. But after all that happened, hiyo story sijui ana kuna bro wangu tena sahii nasikia sijui alikuwa na mjamaa mwingine. Manze hiyo story ilinihurt tu sana, imeniumiza. Since then hata bro wangu hatubongi fiti.
Oh, juu nikaa somehow juu nakumbuka ulikuwa unasema unashuku ni kama huyo Joy na brother yako walikuwa wanakupima akili.
It seems walikuwa wananicheza because man, unajua hakuna kitu inaumanga kama ndugu yako kulala na wife wako. Inaumanga sana mzee. So it has been disappointing me since that day, man. Yeah.
So hizo miaka zote ushaitaka kupatana na wazazi wake, na time ulikuwa unataka kupatana na wazazi wake, huyo Joy alikuwa anakuambiaje?
Okay, wazazi wake mi hubonga na wao, then wananiuliza nitaenda lini, nikamwambia wacha tupange na my wife then tutaenda. So venye alikam tu hivi, so hiyo ndio mipango ya kwanza ilikuwepo. Akuja relax that day, the following day, alafu siku ya tatu tungepanga tusafiri nyumbani. Yeah.
So umesikia amekuwa na wife wake for all those years hajaipatana na wazazi wake. We personally ushaipatana na wazazi wa huyo Joy? Wewe unamuita V.
Mimi kwa kina V mpaka token nimepeleka. Una get? Wazazi wake wananijua. Hata saizi wanajua V ako na ball yangu. They know. What they know, hatuko pamoja, but walitu advise tujue vile mtoto atazaliwa, vile tutalea mtoto.
Mtoto hana makosa.
Unaona? Mtoto hana makosa. Wazazi wake wanajua and I do communicate to them hata kama niko na 200 natumianga mamake. So bro, hiyo ulibeba ufala man.
And is it normal kukaa na maybe a woman for like 4 to 5 years bila kupatana na wazazi wake na unampea hadi mimba?
Unajua, to me as a man, mimi mwanamke hata mwaka mmoja tuwezi kaa kama sijajua wazazi wake. Bro, hapo wewe umefail. Wakati ulipatana na huyu mwenye unamuita Joy ambaye si mke wangu ambaye ni V, ungejua wazazi wake kwanza. Uende ujitambulishe kwao. Una get?
Unajua bro, kitu hufanyika pia inafuatilia na shughuli za mtu. Shughuli zinaweza sababisha ubanike sana ile kupatana na watu. But as umesikia, nilikuwa na mipango ya kwenda kuona wazazi wake.
Na pia ulikuwa na plan kupeleka, ulikuwa unasema ulikuwa na plan kuenda na bro wako. Sasa hiyo introduction ndo ajue bibi yako ikafanyika venye ilifanyika.
Manze, alafu ikafanyika venye ilifanyika manze. Yani,
So umesema umekuwa busy for all those years hadi hujakuwepo kupatana na hiyo.
Buda, zile shughuli zenye nafanya huwa sipatangi ile muda yenye perfect yenye unaweza patana, pia ukiona place na stay ni far. Yeah.
Na bro Eddie, venye unasema maybe alienda kwa kuna mashow fulani alienda akasema mtoshelezi anatafuta bwana mwingine. Najua hiyo kitu ilikuwa imekuhurt sana, na pia ulisema uliamua tu kuachana naye kabisa kabisa. Kuna hii mambo imefanyika ya mimba, wewe unajua huyo msichana vizuri, hata kama alisema huo mtoshelezi kwa kitabia, huo msichana tabia zake ziko aje? Na ukuwe tu honest bro, unaelewa, hakuna haja upampa kitu, call it as it is. Msichana huo msichana kitabia unamjua kiaje? Juu anacheza mandugu wawili bro, which is not normal.
Huyo mwanamke, the only connection between me and her ni hiyo ball. But to be sincere, na si ati namuongelea vibaya. That's not a woman who can settle in marriage. Na hiyo nilimwambia tabia zake mimi siwezi nikazicondone, na kama mimi siwezi nikazicondone, kumaanisha wanaume wengine wenye wanamuona around they cannot, sababu huyu ni mwanamke ambaye hajali. Like the last incident, mi natoka job, kufika kwa nyumba napata mwanamke ameenda starehe zake, mtoto ako kwa mlango, mafi iko kwa mlango.
Kuna mtoto mwingine?
Yes, kuna mtoto ako. Ati what? Tuko na mtoto ako first born. Huyu sasa akikuja atakuwa ni second born.
Bro, you're kidding, man.
Serious?
Tuko na mtoto ako. You think it's a joke? Oh, we have. Sasa huyu mwenye anakuja ni wa pili. Una get?
Joy nimekuwa na yeye muda yote bana, si hana mtoto mwingine.
Umekuwa naye wapi? Umekuwa naye wapi? Umekuwa naye kwa simu ama umekuwa naye in person?
In person bana. Nimekwambia Joy has been my wife bana for those 5 years. Ni venye anasafiri majuu then she come back.
Na sasa okay. So mko na mtoto mwingine na huyo Joy?
Tuko na mtoto ako na ako shule.
Actually ako kwa mamangu nyumbani. Wakati tuliachana sikumpa mtoto aende naye. Mtoto ako kwa mamangu nyumbani, anakaa na mamangu. So ukiniambia sijui ni bro, nyinyi sijui mlikuwa mnaangalia vitu gani, ama labda ni Joy mwingine, cause mimi najua ni Miss V mwenye mimi najua tuliachana 6 months ago. Kwa hiyo 6 months ago mimi nishahesabu hiyo bola ameniambia ni yangu, nishaikubali ni yangu. Una get? Cause mimi najua tuliachana tukiwa tumefanya nini na nini within which time. Unaona? So ukiniambia sijui umekaa naye 5 years bro. 5 years na hiyo kwa hiyo 5 years ndio tumekuwa tunalea naye mtoto ambaye ni first born. You are just amazing me. Eh?
Maajabu haya. Niko na swali lingine kwako Edu. Unasema huyu anasema amekuwa na wife wake 4 to 5 years, wewe unasema 4 to 5 years.
Yes.
Brother yake pia alisema tu 4 to 5 years. Eh? Nikuulize, wewe umekuwa naye kwa ndoa, alikuwa na manage aje hizi relationship tatu so far? Juu sisi tunajua tatu so far. Alikuwa anazimanage aje? Kuna vitu ulikuwa unaona kwa ndoa maybe unaona.
You know, vile nimekuambia mimi I'm a very busy person. Most of the time hata sikangi nyumbani. Naweza maliza hata one month bila kukuja home, but natuma pesa za shopping, vitu kama hizo.
Oh, juu hiyo shughuli yako ya kuenda hizo ma fragrance, perfumes na ma jewelry.
So unapata mostly niko nje, niko ndani, niko nje, niko ndani. So naweza assume maybe time ambayo sikuwa around ndio time alikuwa na take kuhave na hawa wasee. Una get? Kuja akiwachanganya. But mimi to be sincere, mimi nilikuwa nishajua tabia zake. Kwa sababu nilimpa freedom, si ati nilipenda kumpa freedom because natafuta kitu angalau tupate maisha. Una get? So time mimi nimeenda, kumbe ndio time yeye naye alikuwa anafanya mambo zake ambazo mimi sikuwa najua. Nilikuwa nasikia tu watu wananiambia wakati unatoka huyu mwanamke akaangi hapa siku zote tu unapata one week hayuko. So definitely maybe hiyo ndio time alikuwa ana spend kwenu, wewe unasema uko na bibi. Time mimi narudi anakuambia ameenda kwa wazazi, si ndio? Maybe it can be like that. Eh?
Na bro, wewe ulisema pia uko ishuku kabisa kabisa.
Bro, manze, Manze mimi this long nimekuwa na huyu dem, wacha niseme wife wangu, sijai mshuku.
Bro, cheki, sikiza. Sio kumuita wife, sio kumuita wife wako.
Unaona?
Sawa?
Bro,
Muaddress tu kama huyu dem, sio kumuita wife wako.
no, sitamuita wife because kwa ile muda yenye nimekuwa nayo naye ni wife wangu, and therefore nilikuwa na hiyo
Bro, hapo tuna cross lines. Muaddress kama dem, sawa? This my wife, hiyo ni kunikosea heshima. Sijakuja hapa hivi just for granted. Nimekutafuta kwa simu mara ngapi?
Marakasi.
Wewe unajua nimetoka wapi wewe? Alafu unakuja kuita bibi yangu wife wife hapa hivi bro.
Bro.
Lakini bro, ulisema venye alienda huko kutafuta msee mwingine, unasema ulikuwa umeachana naye, si ndio?
Yeah.
Sahii tena unamuita wife bro.
Namuita wife sababu ya chenye amenibebea. Na siwezi taka mwanaume yote apita across because you can do something messy na umess na mtoto wangu. Una get?
Buda, unajua mahali inafikia ni kama hata wewe kuna ufala fulani uko nayo.
Yes?
Sorry kwa kutumia hiyo jina.
Don't be sorry.
Yeah, lazima nikuwe sorry because I have some respect kiasi.
Napendangi matusi.
Kitu iko ukisema hiyo mimba ni yako na mi najua ni yangu, na nakumbuka bro akisema hiyo mimba ni yake, then unanichanganya kidogo. What if tufanye hivi basi, because tuko watu watatu hapa tuna claim hiyo mimba, si tuwe na subira, mtoto azaliwe, we can do a DNA then tujue mtoto ni wa nani.
But I don't think there's need for that, Mr. Sam, sababu nitakutafutia mtu na huyo mtu atakuambia huyo mtoto ni wa nani ama ni wa nani.
Hapo itanisaidia sana mtu kama mimi ambaye nimeumia sana because sikuwa najua kama haya mambo yote yangeweza kutokea hivi ambavyo yametokea saizi.
Unaelewa? Na we Eddie uko sure mtoto ni wako?
Huyo mtoto ni wangu. Na hiyo mimi siwezi toka hapo. Bro, mi ni Mluya na Mluya si mtu wa kusema tu ati nimesema nimesema. No, we stand on our things. Tukishasema ni hivi ni hivi, and I'm sure because I played that game. Unaona? So we chenye kiko, hata kama msana anataka sijui tufanye DNA, tafuta huyo V wangu, sawa? Mtafute. Mi najua mi nikijaribu kumfikia tupatane, atakange tupatane, but I'm sure through you tunaweza mpata.
Hataki,
Tafuta yeye na uniite na umuite na uite na brother yako mkuje tuamue. Yeye mwenyewe atasema mimba ni yangu. Hata kabla hiyo DNA itafanyika tu hapa tukiwa hapa, atasema hiyo mimba ni yangu. Yes.
Uko sure kabisa?
Very sure 100%. Yeah.
So bro, sijui unaonaje hiyo suggestion, na tutajaribu kumtafuta na maybe tuta investigate. Akikubali atatuambia mimba ni ya nani, and then from hapo tujue itakuwaje bro, ama unaonaje?
Bro manze, hiyo story manze imekuwa complicated, but wacha nikubaliane na chenye amesema.
Take your time.